Baba uliye mwema, uliye mtakatifu, uliye mwaminifu, mwingi wa rehema na huruma, mwingi wa fadhili na uaminifu wako hauna mipaka, hauna ukomo. Upendo wako ni wa milele na wema wako ni wa milele. Hujawahi kutuacha wala kutusahau kama sisi tunavyowasahau wenzetu waliotutendea mema. Sisi watoto wako, ingawa tuko dhaifu, tunakuacha, tunakusahau, tunajisahaulisha na tunafanya mambo mengi ya kwetu binafsi, lakini wewe umesema hujawahi kutuacha wala kutupungukia wala kutusahau kabisa. Na kwa kuwa leo umetukumbuka ukatupa kibali tukutanike nywani mwako kwa ajili ya kulihimidi na kuliadhimisha jina lako takatifu. Upokee sadaka zetu za sifa na shukurani kutoka kwenye mioyo yetu iliyojaa upendo kwako. Baba, pale ambapo tumeenda kinyume na wewe ukatusamehe, kwa kuwa wewe ni Mungu wa msamaha, na kwa kuwa ulitusamehe tulipokuwa tungali wenye dhambi, na leo ukatuita kuwa wana, na leo tunatembea tukiwa tunaringa, tuna maendeleo na mafanikio, tuna baraka za watoto, tuna baraka za mali na vitu na fedha. Ni kwa sababu mkono wako ndio uliofanya yote hayo, si kwa sababu ya uwezo wetu wala nguvu zetu, bali Roho wako ndiye aliyetuwezesha. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya tarehe ya leo ambayo ni sio ya kawaida, mwezi wa kwenda pamoja. Tulianza mwaka huu kwa maombi na tutaendelea kukuomba wewe, kuonyesha moyo wa kukutegemea wewe, kama ulivyotuambia tusitegemee akili zetu, tukutumaini wewe kwa moyo wetu wote. Na sasa kwa kuwa tumeacha shughuli zetu za kawaida za maisha, tukaja nywani mwako, ukatubariki kwa neno lako, tuingiapo na tutokapo, ukatujaze baraka tele za maji ya uzima, za manyunyu ya mvua, za umande wa juu na umande wa chini, ukatumiminie baraka za juu na baraka za chini, na madirisha yakafunguliwe. Yeyote yule ambaye mambo yake ni magumu leo, mambo hayo yakafunguke. Yeyote yule aliyeanza mwezi huu akapita magumu, akakutana na changamoto ngumu, Baba, ninaomba mnyoshee mapito yake na usawazishe kila mahali palipoparuza. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako tunaomba, amen. Amen. Haleluya. Ninaomba aliye na shilingi 10,000 alete hapa moja, mwingine aniletee 5,000, mwingine aniletee 2,000, mwingine aniletee 1,000, 1,000, mwingine aniletee 500, mwingine aniletee 200, mwingine aniletee 100, mwingine aniletee 50. Msilete nyingi. Ninataka moja tu. Ngoja nichukue ya mama pe. 5,000 iko wapi? Subiri. Moja tu. 1,000 tu. Nataka 1,000. Nataka 500. Imeisha hiyo. Mtaleta, kama mzileta, msiache hapa hapa. Mnaenda nazo tena. Siache hapa hapa. 500, 200, 100, 50, 50. Weka. Naomba 50. Mwenye 50. Niokotea 50. Nipe hiyo. Nilikuwa nataka itoke mkononi. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura 12.
Injili ya Mathayo sura 12 mstari wa 33, 34, 35. Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri. Ufanyeni mti kuwa mbaya au matunda yake mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu yanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema, sema mtu mwema, katika akiba yake njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba yake mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Kitabu cha Luka, Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa ngapi? 19 nafikiri. Anasema hivi, mtu mwema katika hazina yake njema yanatoka yaliyo mema. Kwa nini nimesema leo tunataka tuangalie moyo wa mwanadamu ulivyo, sawa na mti mzuri au mbaya. Sawa na hazina ya mtu ijazayo mema ni sawa na hazina iliyoficha. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanza kuonyesha hapa hivi, unaweza ukaipata shilingi 10,000 bila 50? 50 ni ndogo sana. 50 ni ndogo. Haya, 100 unaipata bila 50? 200 unaipata bila 100? Unaipata bila 100? 500 zimo 50 ngapi? 10. Na kwenye 200 ziko 50 ngapi? Kwenye 100 ziko 50 ngapi? Haya, 50 kwenye 1000 ziko ngapi? 20. Kwenye 2000 ziko ngapi? 40. Kwenye 5000 ziko ngapi? 100. Kwenye 10,000 ziko elfu ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Katika hazina ya mtu iliyojaza mema yatatoka mema, yatatoka. Hii shilingi 10,000 haiwezi kuitwa shilingi 10,000 mpaka iwe imecontain sarafu na noti ndogo ndogo, alafu wamezicombine ikaitwa shilingi 10,000, na hii ndio inaonekana kubwa sana, si ndio? Katika zote. Bwana Yesu asifiwe. Hizi za kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi pesa ukichukua 10 unapata 100,000, na ukichukua 100 unapata 1,000,000. 1,000,000 linakuwa bunda zuri zuri, si ndio? Ukipewa unaona kama kana kauzito, si ndio? Zikifika 2,000,000, yaani mfuko unatuna kabisa. Ikiwa 5,000,000 huwezi kwenda kwenye mifuko hii, lazima uwe na kifuko kidogo hivi, sawa sawa. Mtu mwema katika hazina yake njema vimejaa vitu vyema.
7:17 mstari wa 28, Luka 6:44. Tuanzie Luka 6:44. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake, maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu, kwa kuwa mtu kinywa chake huyanena ya ujazayo moyo wake. Haya, Luka 7:17 na mstari wa 28 pia. Tusomea alafu baadaye nifafanushe. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Wanafunzi wa Yohana wakamletea habari za hayo yote. Ndipo Yohana alipowaita wawili katika wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu akiuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Nao walipofika kwake walisema, Yohana Mbatizaji amenituma kwako akisema, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Na saa ile ile aliwaponya wengi wagonjwa magonjwa yao na misiba na pepo wabaya, na vipofu wengi aliwakirimia kuona. Ndipo alipojibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana hayo mliyoyaona na kuyasikia: vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, masikini wanahubiriwa habari njema. Naye heri mtu yeyote asiyechukizwa nami. Mstari wa 28. Nami nawaambia, katika wale waliozaliwa na mwanamke hakuna aliye mkuu kuliko Yohana, lakini aliye mdogo katika ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimetoa mfano wa pesa hizi. Hizi pesa au fedha zimekombaini vitu vingi, pesa nyingi, makoini na manoti, yatengeneze noti ya shilingi 10,000. Ndani ya shilingi hii au fedha hii, ngoja nichukue ya kwangu. Na mlisema labda baba hana hela, mimi ninayo. Bwana Yesu asifiwe. Katika shilingi hizi au fedha hizi, ndani yake kuna roho inayoongoza pesa hii, na ndio maana imeandikwa Benki Kuu ya Tanzania, fedha halali kwa matumizi halali. Kama haijagongwa muhuri na Benki Kuu kuithibitisha kwamba hii ni fedha halali, inaitwa fedha bandia. Na ukienda kwenye maduka ya fedha utakuta wameweka pesa bandia au fedha bandia zimebandikwa na wamezitoboa na zinafanana, si ni kweli? Ukiona fedha bandia na hii utagundua kwamba zinafanana, lakini hazina uhalali kwa sababu hazina muhuri. Na kuna vitu ambavyo vinaithibitisha hii fedha kwamba ni halali. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya fedha hii kuna mkanda hapa, nauona, na ndio thamani yake. Huu mkanda huu unaomeremeta ndio thamani yake. Fedha bandia haina huu mkanda ndani, ila kunaonekana kama picha ya huu mkanda. Humu kuna picha ya Mwalimu Nyerere, kuna picha ya twiga, kuna picha ya tembo, kuna jengo la Benki Kuu, mapacha, Ambazo zimewekwa saini na waziri wa fedha mpya na gavana wa benki mpya, sawa sawa. Kwa hivyo ili hii fedha iweze kutumika kwa mahitaji yako inategemea uhalali wake na uhalisia wake. Kama fedha hii ukiipata ikiwa bandia, ukajaliwa kwenda kununua kifaa au bidhaa kwa mtu, ina maana utakuwa umemwibia haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Lazima upate fedha halali, unaenda kununua bidhaa halali, na bidhaa hiyo itakuwa imelipiwa kodi. Sasa nalinganishaje fedha na moyo wa mtu? Fedha hii unayoiona hii, si unaiona hii, inaweza ikakamata moyo wako. Ni kweli sio kweli? Fedha hii inaweza ikakamata moyo wako ukamsahau baba yako, mama yako, mkeo, watoto kwa ajili ya hii. Haina mdomo, haiongei, lakini ina matendo yake yanayotokana na moyo au roho iliyoko ndani ya. Ujaona mtu akipata pesa anabadilika hata kutembea, anabadilika hata kuongea. Ni kweli sio kweli? Ukishapata pesa na majivuno yanaanzia. Kuna lugha ya Kiingereza inasema money speak. Pesa inafanyaje? Naongea. Kwanza unabadilika viwango, watu, tabia na mtembeo wako. Kwa nini? Kwa sababu hii fedha imebeba vitu vingi, imebeba roho nyingi. Biblia inaposema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo, pesa, mali, watoto na wake, linda sana moyo, kwa sababu ndani ya moyo kunaingiliwa na roho ngeni ambazo zinaweza zikaendesha maisha yako, zikaharibu mfumo wa maisha yako, kwa sababu moyo umekaa wazi, hauna ulinzi. Pesa hii ndio inapiganisha watu Kongo. Pesa hii ndio inapiganisha watu Urusi na Ukraine. Pesa hii hawapigani kwa ajili ya kitu kingine. Kwa sababu ya nini? Kwa hiyo fedha inaleta fedhea. Fedha inaleta nini? Ukitaka mkosane na mkeo, mnyime pesa. Ni kweli sio kweli? Inaletewaga kesi hapa. Pesa inaleta magomvi. Ni kweli sio kweli? Marafiki hapa, ukamwazima mwenzio hela alafu asikurudishie, unaacha na kanisa na imani inaisha. Pesa hii umeiona? Siku moja niliwahi kupiga hesabu ya pesa nilizowahi kukamata. Maanake mimi nilikuwa naandika kila pesa inayoingia naiandika na matumizi yake. Nilishangaa, nilishakamata matrilioni ya pesa kwenye mikono yangu, lakini sina kitu, sina. Tuseme ukweli, wewe toka umeanza kushika hizi pesa una nini? Sana sana madeni. Tunayo madeni hatuna? Mimi mwenyewe nadaiwa hapa, lakini moyo wako umejaza nini? Moyo wako unatakiwa usiwe na kitu kingine zaidi ya Roho wa Mungu pekee. Nimesema fedha ina roho nyuma yake, wezi wote wanazitaka.
Tukamkabidhi pesa hiyo, nenda kalipie ada ya shule. Akazihesabu mbele yetu. 100,000. Kulikuwepo na uchaguzi wa urais wa shule, akachukua 100,000 kuhonga apate urais wa shule. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wakati ule tunampa, alikuwa na mahesabu yake, anasema ngoja mimi naenda kuwa rais wa. Tumekaa kama miezi mitatu, baba nadaiwa ada. Unadaiwa ada eh. Kwani tulipoenda benki pale tukahesabu sasa hazikutimia. Siku moja akaja na kitambulisho akibandika hapa, presidenti. Ndio maana mwanzo tulimuita presidenti, presidenti wa shule ya Mbezi High School. Sisi tukanyamaza, lakini wakati alipokuwa mdogo, hata akiwepo hapa angesikia. Tulimpa msichana mshahara. Tulipompa msichana mshahara, walikuwa wanakaa wote chumba kimoja, zilikuwa kwenye drawer ya kitanda. Anaenda shule, wenzake wamemwambia utuletee pesa, nyumbani pale kuna hela eh. Akachomoa noti ya 10,000 akaenda nayo shuleni, akawaita marafiki zake wote, kula mandazi, kula vitumbua. Sasa kaka yake anamuuliza, wewe pesa umepata wapi? Ah, sema yeye niache bana. Wewe unaniulizia nini? Yeye hajampa, wenzake kawapa. Darasa zima wote wamekula mandazi. Unajua 10,000 miaka ile ya 90 ilikuwa kubwa. Kadogo lakini kana akili nyingi. Tukarudi. Tumefika, msichana anasema mimi sioni noti yangu 10,000 ilikuwa humu, sioni. Kaka mtu akasema alinunulia wenzake mandazi. Akasema mimi Sababu wanaamini kwamba mimi ninapendwa na kubalika katika kile ninachofanya. Wana wa Mungu, leo tusipolinda mioyo, vitu hivi vinaweza vikachangia kutuharibia maisha yetu na vikaharibu mahusiano yetu na Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka tulinde sana moyo, kwa sababu uzima wa mtu unatoka kwenye moyo wake. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kwa hiyo unaandaaje moyo wako kupokea majawabu kutoka kwa Mungu? Unapoomba, je, kuna kitu kingine ambacho unakipokea au haukipokei kwa sababu ya maandalio yako ya moyo wako? Moyo wako ni sehemu ya battleground au sehemu ya mapambano au vita. Magonjwa yako ndani ya moyo, mafanikio ya mtu yako ndani ya moyo, baraka za mtu ziko ndani ya moyo, magonjwa yako ndani ya moyo. Kwa hiyo moyo unahitaji kulindwa, na ndio maana Yesu anafananisha mti na moyo wa mtu, na huyu mtu ni sawasawa na mti. Tuchukulie mfano mti wa mwembe. Huyu jirani yetu ametukatia mwembe wetu pale, kwa tunapumzika, si ndio? Una kivuli, msimu tunapata maembe, una kuni, kuna mbao na kadhalika, unalinda mazingira. Kwa hiyo mtu ni sawasawa na mti, inategemea mti wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Mti wa aina Yesu anasema, je, watu huchuma tini katika mibaruti? Watu huchuma Au nikamdanganya mtu, au nikamtapeli mtu, au nikamuibia. Ni msitu. Huu msitu tunawezaje kuponya vile vitu vinavyoharibu moyo wa mtu viondoke? Ni lazima tuuseme moyo huu, vitu vilivyojificha vikaingilia maisha yako, vinavyosababisha kifo au ufu vitoke, ili moyo wako uwe wazi, uwe huru, na ukifunguliwa, maana yake matatizo yako yametoka, shida ulizonazo zitaondoka, kwa sababu moyo umekunjuliwa, moyo wa nyama unaosikia, moyo mtepetevu unaoweza kutii mapenzi ya Mungu. Tunataka moyo mzuri, moyo mwema. Yesu anasema mtu mwema hutoa mema. Leo ni watu wangapi ni wema ambao wanaweza wakaonyesha wema wao kwa watu wengine? Tunakaa na watu lakini hatuwajui. Mwanasaikolojia mmoja alisema, ukitaka kumjua mke wako huwezi kukaa naye, ni bora usimjue. Kweli sio kweli? Unaweza ukamjua mkeo, mjue uone. Ukimjua kesho unamwacha. Bora umjue juu juu tu. Ni kweli sio kweli? Wangapi wanajua wake zao? Nitakupongeza, njoo chukua 10,000 kama unamjua mmeo. Unamjua mmeo? Unamjua mkeo? Unamjua? Swali, unamjua mmeo, unamjua mkeo? Kama unamjua, njoo nikupe 10,000. Na leo nitakuwa nagawa hela. Haya, anayemjua mke wake vizuri. Sasa mimi namjua sana mke wangu, njoo. Njoo nikupe. Naogopa kwamba mimi nimekupa 10,000. Yote ni mioyo hiyo inashindana, niende nisiende. Mwingine anayemjua mume wake anayesema mimi namjua sana mume wangu, njoo nakupa 10,000, nitaongeza 20. Haya, anayemjua mke wake au mume wake, wote hamna anayejua mwenzake, si ndio? Wanaomjua mwemezi. Hata huyu anayenipikiaga anijui. Ni kweli sio kweli? Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Hivyo hivyo usivyomjua mwenzako na usivyojua moyo wako, ndivyo hali ya moyo ilivyo. Moyo unajificha, na ndio maana una vyumba. Moyo wa mwanadamu una vyumba vingi. Unajua moyo una vyumba, ndio maana unaitwa una viuno. Anavijaribu viuno vya moyo wa mwanadamu. Kwa hiyo leo tunawezaje kupona matatizo tulionayo? Kuna wengine wamo humu kanisani saa hizi wako mbali, wengine wanachati, wanaangalia sinema, wanaangalia kila, yani wamo humu, lakini kwa sababu mioyo haipo, yupo ili mradi hesabu aonekane alikuja, lakini mimi na mambo yangu bwana, moyo na mambo yake, kila mtu ana mambo yake. Naweza kurapu hapa sasa au ni rapu? Moyo wa mwanadamu na mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tunawezaje kupona tusipolinda mioyo? Linda sana moyo wako, usiwe msaliti kwa mwenzako, usisaliti huduma, usisaliti mchungaji wako. Ndio maana kama mimi siwezi kukusaliti wewe, hata ukiniambia jambo lako siwezi kumwambia mtu, kwa sababu lazima nikulinde. Na kulindaje? Kwa sababu nitahifadhi siri zako ulizoniambia, na siko tayari moyo wangu ufunguke. Nitatoa mfano lakini sitakutaja, ila ukisikia mfano usiseme kanisema. Nilikuwa nataka niwasaidie wengine waliopitia jaribu hilo. Mioyo ya wanadamu Kosa vitu vingi, kujua moyo